Nina wasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Asante kwa hiyo support ambayo mnazidi kutumegea, kwa sababu ya bila nyinyi hatungekuwa tumefika mahala ambapo tulipo. Please assist me tuweze kufika 100,000 subscribers. Na ili uweze kunisaidia ni kuwatch na kushare content zetu pamoja na kulike, because when you like our video inakuwa exposed. Ladies and gentlemen, wonders will never end in Kenya. Syllabus ya kisiasa katika taifa letu la Kenya inakimbia mbio sana, na ni vizuri niweze kukueleza. Siku moja baada ya bunge la kitaifa kuweza kupiga kura kumuondoa naibu rais Rigathi Gachagua mamlakani, KTN TV Ken Mijungu anaripoti kwamba majina 10 yamekwisha pendekezwa na kutumwa kuelekea kwa Rais William Ruto kuweza kuchagua mmoja wao, yule ambaye atakuja kuwa naibu rais wa taifa letu la Kenya, kumsaidia kazi kwa miaka ambayo imeweza kusalia kabla hatujaweza kuingia kwenye uchaguzi wa mwaka 2027. Kitu ambacho kinanishangaza wapenzi watazamaji ni kimoja. Rigathi Gachagua ameweza kusalia na options mbili, lakini majina 10 yamekwisha tumwa kuelekea kwake Rais William Ruto kuchagua naibu wake mapema sana. Muungano wa Kenya Kwanza, chama cha UDA wameweza kupendekeza na muungano wa Azimio wameweza kupendekeza. Je, yaweza ikawa kwamba muungano wa Azimio na Kenya Kwanza waliweza kuungana pamoja wakaweza kumtimua Rigathi Gachagua ili waweze kumleta mtu ambaye atakuja kukubaliana na serikali ya broad based government? Because sote tunaelewa kwamba mwaka 2018 Uhuru Kenyatta aliweza kuungana na Raila Odinga wakaunda serikali ya coalition, serikali ya handshake. Lakini deputy president mwenye alikuwa mamlakani kipindi hicho William Ruto aliweza kukataa kabisa ule muungano wa handshake. Je, yaweza ikawa kwamba William Ruto ameweza kuona kwenda hapa mbele Rigathi Gachagua huenda akasema kwamba William Ruto aliweza kuungana na Raila Odinga, that is why wananchi hawakuweza kupata maendeleo, because those are the same notes that William Ruto used akaweza kuingia mamlakani. Kwa sababu sasa hivi KTN wakishirikiana na mtangazaji Ken Mijungu anaripoti kwamba majina 10 kutoka Azimio na muungano wa Kenya Kwanza yamekwisha tumwa kuelekea State House, Rais Ruto kuchagua ni nani yule ambaye atakuwa president, yani deputy president. Ninakuomba tuweze kujadili majina haya 10 moja baada ya jina lingine. Kama wewe ni mgeni, please consider subscribing, alafu mwisho wa kwisha uweze kuniambia, je, Rigathi atasurvive hapa kweli? Rigathi Gachagua atapenya hapa kweli kama majina 10 yamekwisha pendekezwa? Na je, unakubaliana na haya majina 10 mmoja wao aweze kuteuliwa kama deputy president? Na kwa haya majina 10 utapendekeza nani aweze kuchaguliwa kama deputy president? Number 1 on that list tunaelezwa na Ken Mijungu kwamba ni governor wa Kirinyaga County, Madam Anne Waiguru. Anne Waiguru amekuwa governor, I think huu ni muhula wake wa pili, na sote tunaelewa kwamba katika taifa letu la Kenya katiba inasema kwamba governor ama president wanaongoza kwa mihula miwili. So Anne Waiguru huu ni muhula wake wa pili na wa mwisho kuongoza kama governor wa kaunti ya Kirinyaga, lakini jina limeweza kupendekezwa kuelekea kwake Rais William Ruto aone endapo ataweza kumchagua kukuwa deputy president wa taifa la Kenya. Kwa miaka 4 Anne Waiguru amekuwa akishikilia cheo cha wenyekiti wa magavana, kiongozi wa magavana hapa nchini. I think kura ziliweza kufanywa juzi, akaweza kuondolewa mamlakani because ameweza kuongoza kwa miula miwili. Anne Waiguru vile vile, unajua ni heri tuweze kudiscuss hichi. Anne Waiguru kuna kipindi ambapo alikuwa waziri wa devolution, akaondolewa mamlakani kwa kile ambacho kiliweza kusemekana kwamba aliiba pesa za nini? Za NYS, National Youth Service. Sasa hivi yule mtu ambaye anakisiwa kwamba aliweza kuiba pesa za NYS, jina lake limeweza kutumwa akuwe deputy president. Rigathi Gachagua, kosa ambalo wanasema eti kwamba waliweza kumuondolea mamlakani eti kwamba ameweza kuiba 5.2 billion in less than 2 months, yani 2 years. Wanasiasa ni wale wale, maybe waliweza kumuondoa kwa sababu ya kisiasa. In politics, remember, there are two constants: interest or betrayal. Unanielewa? Maneno haya mawili ndiyo yanatumika kwa kisiasa. Interest, betrayal, hayo mambo mawili. Number 2 ni Murang'a governor. Jina la pili ni Murang'a governor mwenye anaitwa Irungu Kang'ata. And I think hii leo niliweza kuona somebody like Irungu Kang'ata wakiwa na nani yule? Dennis Itumbi. Acha niweza kuona ni nini hichi Dennis Itumbi walikuwa wanafanya na Irungu Kang'ata, kwa sababu nilikuwa napita pita kwenye mitandao ya kijamii nikaona. I saw something of that kind. Yeah. Sasa Dennis Itumbi hii leo siku ya Jumatano aliweza kuposti kwamba had a great conversation with Murang'a Governor Irungu Kang'ata about a truly unique cash crop in his county, music. His innovative ideas on revolutionizing the creative economy were exciting, and I'm thrilled we have agreed to partner in advancing this important sector. Looking forward to what we can accomplish together for the creative industry. So, nimeweza kukueleza jina la pili kulingana na KTN ambalo limeweza kutumwa William Ruto aweze kuchagua moja wao, moja lapo ni Irungu Kang'ata, senator, yani governor wa kaunti ya Murang'a. Na kulingana na tetezi ambazo zinazidi kuenezwa kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Irungu Kang'ata amekuwa ni the best governor katika kaunti ya Murang'a. Ameweza kuleta masuluhisho suluhisho kadhaa kwenye kitengo cha health sector. So jina lake limeweza kupendekezwa kuweza kumrithi Rigathi Gachagua, na tumeweza kuona Dennis Itumbi waliweza kupatana na yeye. Number 3 ni governor wa Homa Bay, Gladys Wanga. Governor wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga kutoka muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, jina lake limeweza kutumwa ili President Ruto aweze kuconsider endapo ataweza kumchagua kama deputy president, endapo Gachagua ataweza kuondolewa mamlakani kipindi chochote. Gladys Wanga, of course, give the credit where it deserves. Gladys Wanga amefanya kazi nzuri upande wa Homa Bay, nao usifichi, ni kazi ambayo inaonekana. Hata unaweza ukagoogle uweze kuangalia kazi ambazo ameweza kuzifanya pale. Lakini Gladys Wanga jina lake limeweza kutumwa kuelekea pale ili kuweza kuleta sura ya muungano wa Azimio. Yaweza ikawa kwamba Azimio na Kenya Kwanza waliweza kuungana kumtoa Gachagua mamlakani ili kuweza kuunda serikali ya broad based government, kumweka mtu wao pale akuwe deputy president mwenye atakuwa anakubaliana na mambo yao. Mtu wa nne jina lake ambalo limeweza kupendekezwa ni Profesa Kithure Kindiki, waziri wa usalama wa ndani. Sote tunajua kwamba Profesa Kithure Kindiki amekuwa ni tangu hapo nyuma alikuwa ni senator wa kaunti ya Tharaka Nithi kama sijaweza kukosea. Akakuja akachaguliwa kuanzia 2022 amekuwa waziri wa usalama wa ndani. But Wakenya wameweza kupingana na ile jina. Unajua mimi ninakuripotia baada ya kuweza kupitia comments jinsi ambavyo watu walikuwa wanazungumza. Wakenya wameweza kukataa Profesa Kithure Kindiki kwa kile ambacho wanasema kwamba Kithure Kindiki is a soft person and William Ruto hataki kabisa, yani hatakikani kukuwa na mtu ambaye ni mpole, anatakikana kukuwa na mtu ambaye anamsukuma kuweza kufanya kazi, the likes of Rigathi Gachagua, and that is why Rigathi Gachagua alikuwa na push William Ruto, hawakuweza kuelewana. Wengine wameweza kusema kwamba Profesa Kithure Kindiki hatawezana na hiyo kazi kwa sababu aliweza kusupervise maafisa wa polisi wakaweza kuwaua vijana wa Gen Z kipindi cha maandamano. So wanasema kwamba Profesa Kithure Kindiki is unfit. But let's wait and see ni nani ambaye ataweza kupendekezwa. Huyo ni jina la nne. Jina la tano, ladies and gentlemen, ni Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi Madividi. Musalia Mudavadi, nimeweza kuona kwamba viongozi kutoka upande wa Western wanapendekeza kwamba it is now a good time for Western people to be given a deputy president seat. Wengine wanasema kwamba Musalia Mudavadi amekuwa loyal kuelekea kwa William Ruto kwa hii miaka miwili ambayo amekuwa mamlakani, amekuwa akimsikiliza. So wanapendekeza kwamba Musalia Mudavadi aweze kupewa huo wadhifa. Sote tunakumbuka kwamba kuna kipindi ambapo Musalia Mudavadi alikuwa ni waziri wa finance. Kipindi fulani hapo nyuma, sio sasa hivi, alikuwa waziri wa finance, na kuna kipindi vile vile Musalia Mudavadi alikuwa ni presidential candidate kutoka Amani Congress Party ANC. Mtu wa 1 2 3 4 5, mtu wa sita ni Kimani Ichung'wah. 1 2 3 4 5 6 7. Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah jina lake naye vile vile limeweza kutumwa kuelekea kwa Rais William Ruto kama mtu ambaye anapendekezwa kuja kumrithi Rigathi Gachagua. Kimani Ichung'wah amekuwa wakishikana koo na Rigathi Gachagua kubishania uongozi wa Mlima Kenya. Kumbuka kwamba Gachagua amekuwa akisema kwamba anataka kuwa kingpin wa Mlima Kenya. Kimani Ichung'wah amekuwa akipingana na ile, amesema kwamba Mlima Kenya sasa hivi haitakikani kuwa na kiongozi. Sasa hivi wanafaa kufocus kuwaletea wananchi maendeleo. So kiongozi wa walio wengi kule bungeni Kimani Ichung'wah naye anafukuzia, anamezea mate kiti hicho cha deputy president. Believe me ladies and gentlemen, jina la saba ni lake Ndindi Nyoro, mbunge wa Kiharu. Vile vile limeweza kutumwa kuelekea ikulu kuu ya Kenya ili kuja kumrithi Rigathi Gachagua kama deputy president. Ndindi Nyoro tunajua kwamba anashikilia cheo cha usimamizi wa bajeti kule bungeni, kando na kuwa ni mbunge wa Kiharu. Lakini Ndindi Nyoro hakuweza kupiga kura ya yes wala kura ya no katika mswada ambao uliweza kuwasilishwa bungeni kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Hata tu kuweza kuona akiwa ametia signature yake, lakini jina lake limeweza kupendekezwa. Jina la saba, najua utalishangaa hili, lakini tumeweza kuambiwa kwamba Mutahi Kagwe aliyekuwa waziri wa afya katika serikali ya Uhuru Kenyatta, jina lake limeweza kupendekezwa kuwa deputy president wa taifa la Kenya. Nani akumbuki Mutahi Kagwe kile kipindi cha corona?
Mutahi Kagwe alikuwa bwana mkali mpaka akizungumza hivi watu wanatetemeka kipindi cha corona. If you do, alikuwa anasemaje? Maana najaribu kutafuta ile hotuba yake hivi. Nanipotelea kidogo. It will treat you abnormally, vitu kama hizo. So jina la Mutahi Kagwe vile vile limeweza kupendekezwa, William Ruto aweze kuconsider endapo ataweza kumchagua kukuwa deputy president baada ya bunge la kitaifa kuweza kumkataa Mr. Rigathi Gachagua. Jina la tisa, ladies and gentlemen, kumbe majina ni tisa sio 10, jinsi ambavyo nilikuwa nimekufahamisha. Maybe jina la 10 litaongezwa baadaye. Jina la tisa utashangaa hili ni Peter Kenneth, mzungu wa Gatanga. Jina lake vile vile limeweza kupendekezwa kuelekea kwa Rais William Ruto ili kuja kumrithi Rigathi Gachagua. Sote tunajua kwamba Peter Kenneth hapo nyuma alikuwa ni former presidential candidate, alikuwa anataka kuweza kugombea kiti cha urais, lakini I think Peter Kenneth aliingianga ndani ya muungano wa Azimio. Alikuwa anapigia Azimio campaign Raila Odinga aweze kukua president. Vile vile Peter Kenneth alikuwa ni former Gatanga MP. Hayo ndio majina tisa ambayo yameweza kupendekezwa kuelekea kwake Rais William Ruto, ili William Ruto aweze kupendekeza moja ya majina hayo kukuwa deputy president wa taifa la Kenya baada ya wabunge wa bunge la kitaifa kuweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, japo Rigathi Gachagua ameweza kusalia na two options. Option number one, Senate iweze kumuokoa ama iweze kumtupa nje. Option number two, Rigathi Gachagua ameweza kusalia na mahakama. Mahakama inaweza ikasikiliza kesi yake vizuri, waamue wamrudishe mamlakani au waweze kumtuma nyumbani. Niweze kukuongezea jina la tisa ama jina la 10 ambalo nimeweza kuona online akijiombea kazi ni mzee Francis Atwoli. Atwoli na yeye ameweza kuonyesha dalili kwamba anataka cheo cha deputy president. Sikiliza jinsi ambavyo Atwoli anasema. Atwoli anasema hivi kidogo tu. Atwoli anasema hivi, ladies and gentlemen. Those people who are busy peddling rumors under some unknown research documents on who should be considered for deputy from Western Kenya should stop and forget such unprocessed thoughts. I'm a trade unionist, period, and I do not desire any other elective or appointive seat. I'm just an elder and advisor. So, unajua katika taifa letu la Kenya kuna njia nyingi ya kujiombea kazi. Unaweza ukajiombea kazi kwa kuweza kusema kwamba usinipe, lakini in the real sense kutoka ndani ya roho yako unataka ile kazi. Jinsi ambavyo umeweza kuona hapa, mzee Atwoli anajifanya kwamba hataki hiyo kazi, anajifanya eti kwamba kuna Wakenya ambao wanataka akuwe deputy president, lakini yeye hataki. In short, anajiombea. Hilo ni jina la 10. What is your take, ladies and gentlemen? So tayari majina yameanza kutolewa kabla bunge la Senate kuweza kuamua endapo Gachagua ataenda. Majina yameweza kutolewa kabla ya mahakama kuweza kuamua endapo Gachagua ataenda. Je, kuna kitu ambacho wabunge William Ruto wanajua sisi hatujui? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Je, yaweza ikawa kwamba wameweza kumfukuza Gachagua completely? God bless you. Asanteni sana.